Sasa kwa kuwa leo ni Jumatano, sisi tunaita Family Wednesday, tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu familia. Hii soga yetu ya kwanza siku zote huwaga ni current affair, kitu ambacho kimetrend. Kwa hiyo tumeona hii tuilete kwenye siku ya Jumatano, siku ya familia, tuweze kudiscuss hapa. Mwanamuziki anaitwa Stamina, huyu ni rapper, mwanamuziki wa hip hop wa hapa Tanzania, ametoa nyimbo na video ya inaitwa Asiwaze. Na katika hii nyimbo ameongelea zaidi mahusiano yake na mke wake. Inasemekana kwamba ametengana na mke wake. Habari hazijathibitishwa hizi, lakini kwenye ule wimbo maneno aliyoyaongea mengi sana kule ni kuhusiana na mahusiano. Anaongelea mahusiano ya kwenye ndoa ya mtu, ya mwanamume na mwanamke. Alafu pia ile video ukiangalia inaonyesha inaonyesha kwamba watu wameoana and then wana migogoro na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na huu wimbo wa Stamina Asiwaze, na wengi wakisema kwamba mbona ameongea mambo mengi sana kumule kwenye ule wimbo, kwa nini ameweka mambo yake hadharani? Kuna wanaoamini kwamba alichokiongea kule ni maisha yake halisi, ameamua kuyatungia wimbo, lakini yeye mwenyewe hajaja akathibitisha kweli ni maisha yake, na hajathibitisha, ingawa ameongea hapa na pale hapa na pale, lakini bado hatuna uhakika kama kweli ameachana na mke wake na kama kweli yale aliyoongea kwenye video ni mahusiano yake binafsi aliyokuwa na mke wake. Kwa hiyo tukauliza kama ni kweli ni sahihi kuweka mambo ya ndani ya familia yaliyotokea kati ya wewe na mwenzako kama mko kwenye ndoa hadharani kwa watu waweze kufahamu.
Mimi naona ni sahihi kuweka vitu ambavyo ni vya kwenye ndoa, maybe vya ndani, kama vinahusiana na haki. Namaanisha maybe domestic violence, vitu kama hivyo ndio vitu vya kuweka hadharani ili usaidiwe.
Yeah.
Lakini si sahihi kuweka vitu hadharani kama umesalitiwa, amekucheat, ndoa imeharibika, imevunjika. Nope. That's not our problem. Kwa sababu sisemi kwamba yani yeye ndo kayataka atajua mwenyewe na nini. Kama msanii mmoja hivi nilimuona anamsema Stamina, Stamina akapaniki kweli, akaandika kwenye Instagram pale.
MC Pilipili.
Ni kwa kweli sikupendezwa. Yani sikupendezwa kabisa. Stamina akamwambia kwamba ndugu yangu, kuna kesho na kesho kutwa, usipambe sana ndoa yako. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba pengine Stamina hajaika wazi, lakini nyimbo hizo vitu zilizotokea, jinsi anavyoandika, akasema tena kwenye nyimbo yake mwishoni kwamba mimi sisemi kwamba kama wewe ndo mwanamke usiolewe na kama ni mwanaume ndo uogope kuoa. Mimi hiyo ni yangu, imenitokea, wewe kaoe. Kwa hiyo kuna namna pia kwenye maisha ya siku zote tunakutana na vitu vingi sana. Kuna watu ambao wameachana na watu wao huko, vitu vingi, ila hawana hizo platform za kusema, lakini kwa sababu Stamina ndo kasema na ni mtu ambaye ana publicity kubwa, basi imeweza ku spread haraka. Ila kwa sababu sasa imeshatufikia hapa kwenye meza na tunalifahamu meza kuu tunasema kwamba sio sahihi.
Meza kuu.
Mimi kwangu sioni kama ni sahihi. Yani niliona tu kwamba maki ile pale sio ndoa ya kwamba ilifunga funga ghafla tu ya kikiki, ilikuwa ni ndoa takatifu ya kanisani. Na hata ukiweka huru, ukiweka wazi kiasi gani boke, vya kanisani havivunjiki na inajulikana. Kwa hiyo haijalishi, yani hamna kitu, hata kama mmeacha, hata kama ndo kakucheat. No, no, no. And especially kwa mwanaume, sisemi kwamba wanaume hawana uhuru, kwa mwanaume kuweka vile, yani bora hata mwanamke. Mimi kwangu naona sio sahihi. Maana unakuwa unamchukia Boke.
Anavyoniangalia maana anasubiri ubisha.
Nakuangalia uongee, maana nakuona unavuta pumzi tu.
Okay, mi kwa upande wangu migogoro ya familia kuiweka wazi katika jamii sio vizuri, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo hii umemweka mwenzako wazi, alikuwa na mapungufu 1 2 3, kesho mkirudiana unaanzaje kusahihisha pale? Yani kusahihisha, sijui kusahihisha, Kiswahili kigumu. Unaanzaje sasa kufuta yale mabaya ambayo tayari umeshamtangazia na watu wameyajua? Kwa hiyo mimi naona sio vizuri kama mna mambo yenu mmegombana, hata kama wewe ni msanii, so unagombana na mke wako unatunga wimbo.
Si.
Tunga wimbo, imbia ndani, usikilizie ndani, uishie ndani. Uwezi ukajua hapo ndoa ya Kikristo siku zote waga haifi, inakuwa pale pale.
Maifi.
Kwa hiyo mimi naona sio vizuri, angenyamaza tu kimya. Na MC Pilipili kusema sio vibaya, kwa sababu kasema kile kilichoimbwa, na hata kama sio kweli, mimi siwezi nikajua, Boke hajui kama sio kweli, wewe mwenyewe hujui kama sio, yaani ni vitu ambavyo havina uhakika. Kwa hiyo una uwezo wa kuongea kile kitu ambacho tayari umekisikia. Kwa hiyo mimi kwa huyo kuimba wimbo, kutoa historia ya ndoa yake sio vizuri. Kwanza kafanya vibaya. Migogoro ya familia mnatafuta watu, mnaongea, yanaisha. Na kama hayatoisha basi Jamii iliyowazunguka isijue chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu wapo watu wenye wanandoa tuseme wana ugomvi ndani, lakini wakitoka nje huwezi kujua. Mimi nilikuwa na mamangu mdogo akigombana na mume wake, mkienda hamwezi mkajua. Yaani kimya wanacheka, lakini mkishaondoka nyinyi minuno kama kawaida, na wanalala kila mtu wanapanga mito. Kwa hiyo mimi naona sio vizuri mambo yenu ya familia kuyasambaza hadharani, mnajishushia heshima. Ina maana hata kama kuna watu walikuwa wanawaheshimu hawatowaheshimu tena. Kuanzia siku heshima itashuka, mtajidhalilisha na kujiaibisha. Ni hivyo tu, ni bora tu mkakaa nayo mioyoni mwenu mkavumilia na magomvi yakaishia ndani.
Yeah, mi naomba niwe tofauti na nyie kidogo.
Okay.
Mimi naona kwamba tumefika kipindi kwenye maisha kwamba tuache kuficha vitu. Tuache kusema kwamba oh sijui tamaduni, oh sijui nani atanionaje, oh sijui kama vitu vimetokea na vinaweza vikaelimisha watu, ukiviongea vinaweza vika make a difference. Tuongee. Sisi tutatoa mfano, sisi hapa kwenye hiki kipindi. Sawa, tulianzisha kipindi kwa sababu tulikuwa tunataka kutoa maoni yetu mbalimbali kuhusiana na issue mbalimbali, but tunatoa experiences zetu za maisha yetu kila siku. Kuna watu ambao wanasema kwamba we kwa nini umeongea vitu kama hivyo?
For real.
Unaelewa? Tunaongea mambo ya familia zetu hapa, tunaongea mambo ya mahusiano yetu hapa, tunaongea mambo mbalimbali ambayo yametokea, tunaongea.
Mahusiano.
The reason why tunaongea kwa sababu tunajua tuna platform ambayo inaangaliwa na watu wengi. Platform ni kubwa ambayo inaangaliwa na watu wengi. Probably hawa watu wakiangalia, wakasikia, akaconnect na mimi, akarelate na mimi kwa story yangu, inaweza ikamsaidia kitu kimoja au kingine. Mimi nimeshaongea na nitatoa mfano tu. Juzi tulikuwa tunaongea kuhusu domestic violence. Sawa, mimi nikatoa experience yangu mimi kwenye familia yangu na vitu ambavyo nilipitia. Sawa, kuna watu ambao, na I kid you not, kuna watu ambao nawafahamu wanifuata wakaniambia, Boke, kwa nini umeongea vile? Umeona? Huoni kwamba unadhalilisha familia yako? Umeona? Nikamwambia hivi, lakini au kuna hao watu ambao waliniambia hivyo, lakini kuna watu wengine ambao walinifuata wakanipa na wao story zao, wakaniambia oh my God, Boke, mimi nimepitia exact the same thing, na akaanza kunielezea na nini jinsi alivyopitia kuhusiana na domestic violence kwenye familia yake.
Mimi kwanza niliona comment moja.
Unaona? Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Kuna watu ambao wanasema umedhalilisha familia yako, mambo gani unaenda kuongea kwenye TV, lakini kuna watu ambao wanasema asante, umenisaidia kwa kuangalia hapo. Unaona? Kwa hiyo kwa watu ambao wana platform kama hizo kubwa, wanaangaliwa na watu, I think wana jukumu la kuongea vitu ambavyo wanaona vinaweza vikasaidia watu. Kwa mfano, Stamina ametoa nyimbo yake, anaongea mambo ambayo amepitia kwenye ndoa yake. Hajasema mtu asiolewe kwa sababu watu wanampiga kwamba umeongea hivyo watu hawataoa, watu watairisha ndoa zao kama vipi vipi. Hajasema hivyo, yeye ameongea kama mwanaume alichopitia, kama ni kweli ndo amepitia kwamba alikuwa kwenye mahusiano this and this and this ikatokea. Do you know how many people wamepitia kitu sawa kama Stamina? Ni wengi.
Ni wengi,
Hivi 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 hivi.
Na wanaume wengi hawawezi kusema. True.
lakini mpaka kitu ukiseme umeshawajaribu ku
Kwa hiyo pale sikiza, pale anajaribu kuconnect na hadhira yake ambayo inamfuatilia yeye kama mtu maarufu ambaye ana platform. Kwanza kuna wakati watu wanadhani kwamba watu maarufu hawapitii kitu chochote. Umeona kwamba wao wako perfect tu.
wao wana raha tu siku zote.
Kwa hiyo wako perfect, maisha yao yako perfect na nini. Kwa hiyo mtu kama yule kuongea, oh, hivi Stamina na yeye kumbe I say Stamina na yeye amepitia kitu kama kile. Unaweza kusema okay, Stamina wewe uliwezaje?
Yeah.
Unaona, uliwezaje? Ulivukaje hiyo? Ulifanyaje? Anakupa hata faraja, hata yule ambaye unamfuatilia anakupa faraja. So many people ambao ni wana wadhifa kubwa sana wakiongea mambo yao ambao wamepitia. Wewe ambaye unaangalia uangalie ukasema ah, I say.
Hadi huyu.
Alikuja Vanessa Mdee hapa, mimi nikamwambia Vanessa, interview ambayo tulifanya na Vanessa, nikamwambia Vanessa, for the first time ulivyotoa wimbo wa Moyo Unanikosea. For the first time, mimi napenda nyimbo zako sana, lakini for the first time niliconnect na wewe kwa sababu hata mimi nimeumizwa na mapenzi sana, na interview nazo alizokuwa nafanya kwa naongelea jinsi ambavyo alivyokuwa ameumizwa, kwa sababu hata mimi nimeumizwa, so that made me relate na wewe sana, unaona, kwa sababu umenigusa, unajua eh? So I feel kwamba tukiongea, tukiwa wa kweli, hata kama kwa vitu ambavyo tunaona aibu vya ndani ambao tunatakiwa tuweke ndani huko, tukiongea tunaweza kusaidia watu wengi kama tuna platform, kama ni watu maarufu. Sio unaenda kuongea tu huko unamtangazia mtu wako huko kwa watu, wewe sijui yule muuni ana nini, dadadadada. Haisaidii chochote. Unaongea kwa sababu ipi? Why are you talking? Why? Kuna sababu unaongea, lakini sio tu unaongea kwa umbea umbea tu. Alafu watu wa dini mimi Watu wa dini, sorry, watu ambao wanaijua dini vizuri, especially ya Kikristo, watanisahihisha. Kwa mimi ni Mkristo, ni Mkatoliki. Mimi kwa uelewa wangu, ndoa ya Kikatoliki inavunjika.
Yule amefunga ndoa gani bwana?
Sijui, lakini inavunjika. Inavunjika kwa circumstances mbalimbali. Zamani ilikuwa haivunjiki, lakini sasa hivi kuna circumstances mbalimbali. Kwa mfano, let's say umeolewa na mume ambaye jambazi.
Ai.
Umeelewa? Au umeolewa na mtu ambaye ulikuwa ujui ana ugonjwa fulani mkubwa ambaye alikuwa hajakwambia, umekuja kujua tayari mmeshaoana.
Mganga. Achana.
Yaani kuna vitu mbalimbali, au umeolewa na mtu ambaye anakupiga mpaka anataka kukuua. Umeelewa? So lakini kuna process ndefu ambayo inatakiwa ufuate ili ndoa yako iweze kuvunjwa.
Kuvunja hiyo ndoa.
Na hiyo process mpaka iende Vatican.
Uende na amani.
Unaelewa? Kwa Pope.
Oh.
Yes. So kuna process ambayo unafuata mpaka nje. I stand to be corrected. Watu wa dini watanirekebisha, lakini that's my understanding. Yes, lakini kuna issues ambazo zinafanyisha ndoa yako iweze kuvunjwa na ukaweza kuwa huru. Kwa sababu watu wanasema ndoa ya Kikristo ndo basi kitanzi. Ndoa ya Kikristo kitanzi.
Nilimsikia Pastor nani, Pastor nani Miamba anasema nini?
Kitanzi.
Anasema kwenye ndoa hakuna kuvumilia. Mimi sijakuoa au wewe hujaolewa kwenda kuvumilia. Alisema kitu kama hicho. Unapigwa, unafanyaje, unavumilia.
Sasa imagine, kwa sababu unasema ndoa ya Kikristo eti haivunjiki, wewe mtu na mtu anakupiga huko ndani anataka mpaka kukua.
Ah, kuna vitu vingine huwezi kuvumilia. Unaondoka tu.
Ndio unaenda sasa labda kwa kiongozi wa dini kwenda kumuelezea upate msaada.
Wewe. Yes, maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na wimbo wa Stamina ambao ameutoa hivi karibuni, ambao ni a bit controversial, kwamba alikuwa anaongea, watu wanasema, inasemekana kwamba alichokiongea kule ndio kitu ambacho kilitokea kwenye ndoa yake, na inasemekana kwamba ndoa yake imevunjika. Inasemekana, haijathibitishwa, mwenyewe hajaja akathibitisha kweli. Tunaenda mapumziko, lakini kumbuka utumie maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram @DadazTVShow na pia facebook.com/eatv.tv. Tunarudi na soga ya pili.